Chama cha Chadema kimeshinda. Kimeshinda kwa sababu kimepata viongozi na kimewapata kwa njia sahihi, njia ya kidemokrasia, vyombo vya habari vikiwa vinamonita kila hatua. Kwa hiyo kazi iliyo mbele yetu ni kuwaendea wanachama na kuwaondolea hofu. Hofu sio sisi tulioitengeneza, lakini tuna jukumu la kuiondoa. Tangu wakati wa mwenda zake watu walipigwa na ganzi, sasa tunatakiwa kuwafikia, kuambia kwamba tupo. Na mimi na confidence na imani kubwa kwamba timu iliyokaa mbele hapa siku ikishambulia jimbo lako au wilaya yako au kata yako, kama imeshambuliwa, kata imeshambuliwa na mbwa mwitu. Jambo la pili, viongozi uliopata ridhaa ya wanachama, hatutaepuka kujituma zaidi. Kujituma, kama ulikuwa unajituma mpaka watu wanakusifu wakakupa na sifa leo, ujue kwamba kuna kazi ya kujituma zaidi ili tuweze kufanya kazi itakayoonekana. Lakini kujituma zaidi hakutakuwa peke yake kama hatutashikamana zaidi. Nasema kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi, alikuwa na mashaka, alikuwa na hofu, alikuwa na ondoa vitu vyote hivyo, sikia kwamba umeshusha pumzi, tunashikamana pamoja, tunaanza kusukuma gurudumu la Chadema mbele. Lakini viongozi wa kisiasa, ukishaingia kwenye uongozi wa siasa, maana yake umejiweka kwenye kamera za waandishi wa habari. Naomba kila mmoja amwombe Mwenyezi Mungu amwepushe asipate kashfa. Kashfa inayoweza ikakuondolea heshima, alafu watu waliokuwa na kuamini na kupata wakaanza kuacha kwenda. Nina imani kwamba Mungu anakwenda kusaidia, anakwenda kusimama imara, lakini niahidi kitu mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Kagera kwamba shughuli itakayojitokeza mbele yetu tuifanye kwa moyo na kwa nguvu zote. Mungu alituweka duniani humu kufanya kazi. Huwa mlaumu mtu anayeonekana hafanyi chochote, anamfanya kama Mungu alimleta huku kuzurura na kurudi. Hakuna aliyeletwa kuzurura huku, wote tuliletwa kuwajibika kufanya kazi. Sasa kazi iliyo mbele yetu sisi ni ya kukomboa umma wa Tanzania. Umma wa Tanzania umekanyagwa, umma wa Tanzania umening'inizwa, umma wa Tanzania umeumizwa, umma wa Tanzania unatoa machozi, mengine ni ya damu, mengine ni ya maji. Tuna kazi ya kufuta machozi umma wa Tanzania, tuna kazi ya kusimama nao, tuna kazi ya kubadilisha maisha ya Watanzania kwa kupitia nafasi yetu tuliyopata hii.
Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa mkutano mkuu ambao umefanyika leo, mkutano mkuu wa mkoa, kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Kagera. Wameniamini. Ni wilaya 7 ambazo zimechagua, wilaya ambazo nadhani zinajulikana: Muleba Kusini, Muleba Kaskazini na Misenyi, Ngara na Ngara ikuchagua, lakini Kyerwa. Ni wilaya 7 ambazo zimenichagua kwa kura nyingi. Umeona jinsi pasenti ambazo zimesomwa. Kwa kweli nawashukuru wakina mama, wameniamini. Nimeingia Kagera ninatokea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuijenga Kagera. Nimekuwa mwanaharakati moja kwa moja wa kuambia wana diaspora turudi nyumbani kuleta maendeleo. Kwa hiyo kwenye kurudi niko kwenye kamati mbalimbali za jamii, za harakati za kisiasa. Kwa hiyo imebidi na mimi niseme angalau nihamie moja kwa moja Kagera. Kwa sasa hivi nimehamia Kagera na nilikuwa jimbo la Ubungo, kwa hiyo kule nimeacha, kwa hiyo ninarudi kwenye mkoa wangu wa Kagera. Chama ni kujenga, kama unavyoona timu nzima ambayo imechaguliwa chini ya Mheshimiwa Mukoba. Kwa hiyo tutafanya mambo makubwa. Ya baraza la wazee waliochaguliwa ni wasomi, wakina mama ndio sisi, baraza la vijana. Umeelewa, ni kwa mgombea ubunge wa jimbo la Nkenge. Kwa hiyo wanasema huyu mama ana nguvu sana.
Kwa hiyo wameamua kunipa kura zangu ambazo kwa kweli ni za kutosha, pamoja na kwamba ushindani ulikuwa mkali sana, lakini na mimi bahati nzuri navumilia na nikiingia kwenye kazi huwaga siachi mpaka nipate matokeo mazuri. Kwa hiyo nashukuru wamama kwa siku ya leo wamefanya maajabu. Na wenyewe lazima tuamshe, lazima, kwa sababu mimi nilikotokea nilikuwa naiamsha Dar es Salaam. Mkoa wa Ubungo ndio ulikuwa unaongoza kwenye majimbo yote yanayoongoza Dar es Salaam. Kwa hiyo mtaona wenyewe kwa Kagera, lazima Chadema tu, BAWACHA lazima tung'are, tutang'ara kweli kweli na mtatuona na nyie tutawatumia, mtaona.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.